Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Ya Kidemokrasia ya Kongo siku chache zilizopita. Kabla ya DRC kuwa mwanachama, tayari jumuiya hiyo ilikuwa kanda ya kiuchumi inayounganisha mataifa matatu waanzilishi, yaani Tanzania, Kenya na Uganda. Mataifa mengine mawili ya Rwanda na Burundi yaliyojiunga mnamo mwaka 2007 na Sudan Kusini iliyokaribishwa mwaka 2016. Kujiunga kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mwendelezo wa juhudi za kuimarisha utengamano miongoni mwa mataifa jirani ya eneo la Maziwa Makuu. Kwa idadi ya wanachama saba, Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa inakuwa kanda yenye jumla ya watu milioni 300 na pato ghafi linalopindukia dola za Kimarekani bilioni 250. Chini ya mkataba wa jumuiya hiyo iliyofufuliwa mwanzoni mwa miaka 2000 baada ya kuvunjika mnamo mwaka 1977, nchi wanachama zinafanya kazi pamoja kuelekea kuwa taifa moja. Kuna hatua nne kufikia lengo hilo na mbili tayari zimekwisha pigwa, ambazo ni kuondoa vikwazo vya kiushuru mipakani na ile ya kuruhusu watu kufanya biashara na hata kazi kokote katika jumuiya hiyo katika kile kinachofahamika kama itifaki ya soko la pamoja. Hatua ya tatu itakuwa ni mataifa yote kutumia sarafu moja na hatimaye kuunda dola moja kubwa la Afrika Mashariki. Lakini licha ya mafanikio na matumaini yaliyopo, kujiunga kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumezusha maswali kadhaa ya mwelekeo wa chombo hicho. Kuna hisia kwamba jumuiya yenyewe bado haijatengamaa hata baada ya zaidi ya miaka 20 tangu ilipofufuliwa tena. Ingali inaandamwa na misuguano miongoni mwa nchi wanachama, mataifa mengine yanashindwa hata kulipa ada ya wanachama ambayo kwa sehemu hutumika kuendesha shughuli za jumuiya. Miongoni mwa mengi yanayoulizwa ni pamoja na DRC inaleta nyongeza gani ndani ya jumuiya, wanachama wake ni fursa au ni changamoto mpya kwa kanda hiyo? Wakongomani wenyewe watanufaika vipi? Na suala kubwa zaidi ni hali dhaifu ya kiusalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, Jumuiya ya Afrika Mashariki itamudu kwa umbali gani kulisaidia taifa hilo kupata amani? Kutafuta majibu ya maswali hayo na mengi mengine, nimewaalika mbele ya meza ya duara kutoka mji wa kitalii wa Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ambao pia ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Bwana Martin Ngoga. Bwana Ngoga ni spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki tangu mwaka 2017. Huko kwenye kisiwa cha bahari ya Hindi cha Mayotte tunajiunga na Ali Mali, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi kwenye kanda ya maziwa makuu. Kutoka mji wa Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumebahatika kuwa naye Bwana John Kanyunyu, yeye ni mwandishi wa habari wa DW kwenye eneo hilo. Tutajiunga pia na mwandishi mwingine wa habari Bwana Omar Mutasa kutoka mji mkuu wa Uganda, Kampala, naye vile vile tutakuwa naye kwenye mjadala huu. Kutoka hapa Bonn, mwenyekiti mara hii nitakuwa mie Rashid Chilumba. Karibuni sana wajumbe kwenye maoni.
Asante sana Rashidi, asante.
Ndio, nataka nianze nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenyewe, kwako Bwana John Kanyunyu. Bila shaka kuna hali ya kushusha pumzi tunaweza kusema hivi sasa, hasa kwa serikali mjini Kinshasa baada ya karibu miaka 4 tangu taifa hilo lilipoanza mchakato wa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hebu tueleze hisia za Wakongomani wenyewe wa kawaida. Wakongomani wenyewe wanasemaje? Wana matumaini gani ya nchi yao kuingia sasa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Wakongomani kwa kweli walipokea kwa shangwe kujiunga kwa nchi yao ama Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni ndoto yao ya tangu awali. Unaona kwamba hii nchi ni kubwa. Ukitoka Beni kwenda Kinshasa kwa mfano, ni kilomita 2,000. Yaani Wakongo ambao wanaishi hapa katika eneo hili la mashariki wanajikuta kwamba una maingiliano sana na nchi za Afrika ya Mashariki ukilinganisha na mikoa mingine ya upande wa magharibi wa nchi hii, kwa sababu ni wanasema kwamba safari ni ndefu sana. Kwa hivyo Wakongo kwa kweli hasa wa hapa mashariki ya nchi wamepokea kwa shangwe kabisa kujiunga kwa nchi yao na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wengi walikuwa wanadhani kwamba serikali Kongo itakapojiunga mara moja visa Itakuwa bure na wanaweza kusafiri kwenda Tanzania, kwenda Uganda, kwenda Kenya, kwa sababu wengi wanafanya biashara na hizi nchi za mashariki. Na ukitizama sana mji wa kibiashara wa Butembo hapa mashariki mwa Kongo ndo mji ambao unaagiza bidhaa nyingi kutoka nje, kutoka China, kutoka Japani, na bidhaa hizo huwa zinapitia katika labda pengine bandari ya Mombasa, labda pengine Dar es Salaam pale. Kwa hivyo wamefurahi na bado wanasubiri, lazima pengine waambiwe kwamba kuna hatua ambazo inabidi zifuatwe ili kwamba kufikia visa free. Visa hiyo huwa inawatatiza wafanyabiashara wengi wanavyokwenda huko kutafuta bidhaa, na biashara nyingi zinafanyika kati ya eneo hili la mashariki na hasa nchi za mashariki ambazo ndo zinaunga muungano wa nchi za Afrika Mashariki.
Bwana John Kanyunyu, nataka nibakie nawe kabla sijaenda kwa wachangiaji wetu wengine. Hii bashasha unayoizungumzia ni iko zaidi upande wa mashariki mwa Kongo ambako ndio kuna maingiliano ya karibu kati ya taifa hilo na nchi za Afrika Mashariki, ama inawezekana iko pia upande wa magharibi pengine mwa Kongo, kwa sababu taifa lenu ni kubwa sana. Unataka kuniambia wakazi wa mji kama Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanajiona wao ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Wakazi wa Kinshasa wao kwa kweli hawajioni kwamba wao ni wanachama wa Afrika Mashariki, kwa sababu unaona upande huo wengi huwa wana maingiliano sana ya kibiashara. Tuseme ukichukua bandari ya Matadi kule, bidhaa zikiwa zinatoka Ulaya zinafikia Matadi, yaani upande wa magharibi huko. Kwa hivyo biashara ndogo ndogo wanazifanya na Angola pamoja na Congo Brazzaville. Kwa hivyo wao kujiunga kwa Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki, wao kabisa hawaoni kwamba ni muhimu sana, kwa sababu wao wanaishi upande huo na sisi tunaoishi katika upande huo wa mashariki, sisi ndo tunajua faida kubwa ambayo tutaipata katika nchi yetu kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukilinganisha na wenzetu ambao wanaishi kule Kinshasa, ambao wanajikuta kwamba wao ni karibu nchi nyingine, kwa sababu wao wako mbali sana na eneo hili. Na ninaweza nikaingia kidogo nikagusia kidogo masuala ya usalama hapa. Unaona kuna wakati fulani ambapo
Kabla hatujafika kwenye masuala ya usalama, Bwana John Kanyunyu, tutayagusa muda sio mrefu. Nataka kabla sijaenda kwake Bwana Ali Mali kumuuliza iwapo ulikuwa ni uamuzi wa busara kuikaribisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nataka nimsikie Spika wa Bunge la Afrika ya Mashariki Bwana Martin Ngonga. Umemsikia Bwana Kanyunyu anazungumzia faida kemkem ambazo pengine Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itazipata kwa kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni kweli?
Asante sana, asante sana. Na kwanza nimshukuru kabisa ndugu yangu John Kanyunyu kwa maelezo yake ambayo nakubaliana nayo kabisa. Kuingia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki si tu kwamba kuna faida kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo peke yake, bali kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia. Nchi sita ambazo zilikuwa zinaunda hii jumuiya kabla ya kuingia kwa DRC, sisi wote tutafaidika, na hayo ndiyo malengo ya jumuiya yenyewe, kwamba wote tufaidike. Na kuingia kwa DRC kumeongeza thamani kubwa sana katika jumuiya yetu, kwa sababu sasa tumekuwa jumuiya ya nchi saba badala ya sita. Tumekuwa soko la pamoja la watu karibia milioni 280. Baada ya miaka michache tutakuwa milioni 300. Tumeongeza ukubwa wa pato letu kwa 22%. Tumeweza kuunganisha mataifa yetu na bahari kubwa mbili, bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic. Kwa hiyo ingawa sisi ni jumuiya ya nchi saba, tuna soko sawa na jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo kuingia kwa DRC ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kumetuweka katika hatua kubwa zaidi. Tunachojaribu kukifanya sasa hivi ni kurejesha kile ambacho kilikuwepo kikaondolewa na ukoloni. Hizi nchi zilikuwa pamoja hapo kabla na hazikuwa na hii mipaka ambayo tunaiongelea leo. Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki na malengo yake na jitihada zinazoendelea kuijenga ni kujaribu kurejesha angalau kidogo kwa kile ambacho tulikipoteza katika hiyo miaka ya nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni uamuzi wa busara sana kwa viongozi wetu Ambao wameufikia wa kuileta DRC ndani ya jumuiya, na wote sasa tutafaidika. DRC itafaidika na nchi washirika sita ambao walikuwepo ndani ya jumuiya watafaidika pia.
Asante sana Spika, nitarejea kwako muda usio mrefu. Bwana Ali Mali huko Mayotte, umemsikia Bwana Kanyunyu na pia Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Bwana Ngoga wanazungumzia faida, lakini uko wasiwasi kuwa uamuzi wa kuikaribisha Kongo haukuweka mambo katika mizani.